Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Watu 18 wafariki baada ya Japani kukumbwa na kimbunga Hagibis.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi.
Watu takriban 25 wamefariki na wengine hawajulikani walipo baada ya kimbunga Hagibis kuikumba Japan. Maafisa wakuu wa nchi hiyo waliyasema hayo huku waokoaji wakiendelea kuokoa watu waliokwama kutokana na janga hilo la mafuriko. Dhoruba hiyo ya mvua ambayo haijawahi kushuhudiwa imesababisha maporomoko hatari ya ardhi na mito kufurika. Hadi leo hii dhoruba hiyo iliyopungua makali ilikuwa imegeuza njia kuelekea baharini, lakini mafuriko makali yameripotiwa katika maeneo kadhaa ikiwa ni pamoja na eneo la kati la Japani la Nagano ambapo daraja la mto Shikune lilivunjika na kusababisha maji kuelekea katika maeneo jirani na kujaa hadi ghorofa ya pili ya nyumba. Jeshi la polisi limepeleka wanajeshi 27,000 kusaidia katika operesheni hiyo.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Mkeshe Msangi.